Na hii nyumba si kwamba naiuza tu, ni kwa sababu ya dharura ya mdogo wangu. Ana matatizo kama unavyomuona, hivyo nahitaji nipate pesa kwa ajili ya kumsaidia.
Ama kweli hiana.
Ana matatizo kama unavyomuona, hivyo nahitaji nipate pesa kwa ajili ya kumsaidia.
Anaumwa nini kwani?
Haoni wala hasikii. Tatizo hili lilimkuta ghafla tu.
Tuachane na hayo, tufanye kilichokuleta. Kwa hiyo hapa itabidi nikupe bei gani?
Hii nyumba nipe milioni 20.
Milioni 20 inabidi ushuke kidogo, kwa sababu nyumba yenyewe inahitaji marekebisho.
Hata wewe mwenyewe unaona nyumba ni kubwa sana. Nimefanya hivyo ni kwa sababu ya shida tu. Hata isitoshe marekebisho hapa sio mengi sana kama mnavyofikiria.
Kwa sababu nimeshaipenda, itabidi nikupe milioni 17.
Hapana, nipe milioni 19.
19.
Itakuwa afadhali sana. Si unaona hadi hali ya mgonjwa ilivyo, anahitaji msaada sana, pesa zinahitajika nyingi.
Umesema ukishuka ni shilingi ngapi?
Nipe milioni 19.
Basi sio mbaya, nipe siku 2, nadhani nitakuletea hiyo hela.
Basi sawa, litakuwa jambo jema.
Nilikuamini sana, nilikutegemea sana, nilikuamini sana.
Ah, familia. Eh. Inakuwaje?
Safi, karibu keti bana.
Fresh. Kila siku nikija nasimama hapa. Kila siku nikija leo nakaa hapa.
Weka hapa. Unajua bana, ndani kuna masofa tu.
Ah.
Kutoka nje changamoto.
Basi tukakae ndani.
Ndani sasa feni imeharibika, kuna joto la hatari. Ndio maana nimekaa hapa.
Eh. Ndio maana natakata sura. Haya, niambie.
Kaka, nimekuita hapa kwa jambo moja. Nilipigiwa simu na Mina.
Mina alikupigia simu?
Yes. Na alikuwa anazungumzia swala la zile pesa. Cha kwanza aliniomba msamaha na pia aliomba msamaha wako nikufikishie. Na akisema kwamba zile pesa alizichukua ni kwa sababu moja, kwamba hakuwa anapaamini hapa, alijua yule jamaa atafika hapa. Sasa alichukua zile pesa akaweza kuziweka sehemu salama. Ila tulikuwa tunazungumza kwa baadaye, alikuwa na issue anaifanya, akasema Igo, nitakupigia baadaye nikupatie maelekezo tuweze kukutana tugawane hizo pesa.
Wa, babu hiyo cheche. Mimi nakueleza kweli. Sasa sikiliza. Mimi naamini mimi nitakuwa natengeneza plani. Na hiyo plani anayotengeneza ni plani moja kali sana. Sidhani kama anachokuambia ni cha kweli. Mimi naamini kitu kimoja. Mina anataka kuchomeshe kwa Donka. Na kama sio kwa Donka, basi anataka kuweka katika mikono ya polisi. Kwa hiyo babu, kwa makini, sio kirahisi tu mtu anakupigia kwamba eti oh atakuelekeza mwende mgawane pesa. Kwa nini hajanipigia mimi? Sasa amekuwa ni mnyonge. Ndio maana akafanya hivyo.
Bivasi. Kitu ambacho tunakitafuta ni kipi? Tunapambana siku zote kutafuta nini? Si pesa. Sasa ukute kule alikuwa hapaamini hapa nyumbani kwangu, akijua wakati wowote yule sijui ndo Donka sijui ndo Cheusi atafika. Kwa ndo maana akazichukua na kuzitunza.
Oa, babu, mimi nikanivyokuelekeza. Kuwa makini. Hiyo ni bonge ya plani. Oa.
Sasa sisi tumsikilize yeye kwanza.
Mimi na mimi mtoto nataka kwake mjini.
Kwa hata kuniingiza mjini.
Eh, simu yako inaita.
Na ndo yeye huyu hapa Mina.
Mina, pokea, weka laudi tumsikie anasemaje. Pokea sasa.
Halo.
Hello.
Salama kwema?
Kwema, uko poa?
Ya, namshukuru Mungu.
Sawa. Sasa Sasa nimekupigia simu kuhusu ile swala la pesa tuliloongea.
Ndio.
Naomba ujiandae, muda wowote naweza kupigia simu ili nikuelekeze ni wapi uje tugawane hizo pesa, sawa?
Aya, sawa. Sawa.
Ah, nashukuru kwa kunielewa.
Aya, poa.
Babu ni mkenge. Huyu ni mkenge. Hayupo serious hata kwenye mazungumzo yake.
Bivansi. Huyu mtoto wa kike asituzidi akili. Tuache utoto. Hii ni pesa. Tuondoke tuendeko huko anakotaka twende. Nisikilize kwanza. Sijui umenielewa. Huyu ni mtoto wa kike tu na tumemfundisha kazi sisi. Hawezi kutuzidi plani. Twende na plan B.
Yes. Hapo umenena kiruga. Kama kuna plan B twende.
Sasa subiria tupatie ripoti zake anazotaka kutupatia sisi. Alafu sisi sasa tunaenda
Nilikuamini sana,
plani zetu. Tunanyoka hapo.
Basi sawa, fresh mwanangu. Umetisha sana.
Nilikutegemea sana kama dawa ya mboni ya jicho langu, ili nipate kuona, ila umegeuka mchanga.
Mambo.
Unazisigina mboni zangu bila huruma.
Kwema, kumbe wewe ni mwaminifu. Uliniambia ukifika mjini utarenew line.
Naongea na nani? Lima?
Eh.
Wow. Niambie mpenzi wangu, mambo vipi?
Poa, nimekumisi lakini.
Jamani, Lima, nikumisi mama yangu.
Nataka kuja huko mjini, maki hapa maisha hapa kijijini naona kama vile yamenishinda. Mume wangu naye haeleweki, yani mambo ni vulangati, yani siku nzima nashinda niko vibaya. Nataka nije huko mjini.
Ni furaha sana mama yangu. Unataka uje unitembelee?
Ndiyo, kwa hiyo nipe tu maelekezo nifike wapi niende wapi hivyo.
Unasikia mama yangu?
Eh.
Kama umewaza jambo la kuja mjini ni jambo jema mama yangu. Unaelewa jinsi gani ninavyokupenda mama yangu.
Najua na mimi nakupenda pia Donka.
Na nilikuwa nimekumisi sana, yaani nilikuwa nawaza na mpaka nitazipataje. Unajua nilipoteza tena.
Nilikutegemea sana
Eh, mimi mwenyewe hapa nimetoka kuomba simu kwa jirani. Mume wangu hata hajui kama nimekupigia.
kama dawa ya mboni ya jicho langu,
Eh.
ili nipate kuona, ila umegeuka mchanga.
Basi poa, hebu ngoja mimi nikufanyie mchakato sawa, nahitaji kwa kesho kutwa ngoja nifanye marekebisho, nifanye mambo fulani nihitaji sawa, kesho kutwa uweze kuja mpenzi wangu.
Unazisigina mboni zangu bila huruma.
Aya, jitahidi basi, mimi nakusubiria.
Usijali mama yangu, nakupenda.
Nakupenda pia Donka.
Sawa mama yangu, hata usijali, mimi lazima nifanye jambo kama hilo ili mradi kesho kutwa uweze kuja.
Aya, basi kesho kutwa hiyo asubuhi nitakupigia tena, si unajua?
Ah, sawa mama yangu, fanya kweli sawa.
Aya, afu hii simu nimeazima, usubiri nitakutafuta mimi mwenyewe.
Ah, sawa mama yangu, usijali.
Aya. Kesho kutwa itabidi nimtafute mapema kabla huyu bwana hajaja nyumbani.
Sasa unaona leo nimegundua. Nilikwambia tu nitafanya uchunguzi wangu nitaujua. Kumbe siku zote hizi unanisumbua ilikuwa ni Donka. Na kuuliza ile mimba ni ya nani unanificha ficha unasema ni ya kwangu. Kumbe ilikuwa ni ya Donka. Kwa hiyo wewe ulikuwa unanichezea mchezo tangu siku nyingi. Yaani kumbe nilikuwa sijaleta mtu kumsaidia, nilikuwa nimekuletea mwanaume hapa nyumbani. Sasa nisikilize vizuri. Kuanzia leo, kwa sababu wewe ndio umeanzisha jambo hili na mimi sikutaki tena. Sasa nikwambie, sio kesho kutwa kwamba kesho kutwa ondoke, sio kesho kutwa.
Ni sasa hivi. Mimi mambo yangu huwa yanamalizika muda huo huo. Ukiniuzi tunamalizana muda huo huo. Hakuna cha kesho kutwa, hakuna cha baadaye. Naomba kitu kimoja sasa hivi, toka kwangu.
Mume wangu nisamee, sikuwa nimekusudia. Shetani tu alinipitia mume wangu, nisamee.
Tena wewe mwanamke unisikilize vizuri. Siongee na shetani hapa, nazungumza na wewe. Siwezi nikasamee upuuzi mkubwa kama namna hii. Yaani unanizunguka unanisaliti, mimi nakupenda siku zote, nafanya mambo mengi kwa ajili yako afu unanisaliti. Alafu unaniambia nikusamee. Siwezi kukusamee mwanamke kama wewe. Uhaini mkubwa namna hii. Ila nilichosema toka kwangu, siwezi kukusamee.
Mume wangu sasa nikiondoka nitaenda wapi jamani? Nisamee. Nilifanya kosa ndio, lakini nisamee mume wangu, nimeomba msamaha, nisamee.
Sio kesho kutwa, ni sasa hivi. Yaani kutoka kwangu unaondoka sasa hivi. Tena unaona unanichelewesha. Ingelipendeza ungekuwa umeshachukua kile kitu chako na kuona umeondoka.
Kumbuka tumefanya mengi jamani mume wangu. Sasa unavyonifukuza mapema hivi mimi nitaenda wapi mume wangu? Bado tunapendana mume wangu, acha usifanye hivyo. Mimi hapa nilikuwa tu najiongelesha mwenyewe, mimi sijaongea na Donka wala sina mahusiano na Donka mume wangu.
Hutaki kuondoka? Sasa subiri nikuonyeshe na kutolea mizigo yako, unaondoka sasa hivi. Kwangu unaondoka sasa, sikutaki.
Mume wangu jamani, mume wangu.
Sihitaji uniombe msamaha. Sikiliza. Ondoka kwangu. Toka. Nimesema sikutaki. Toka. Ondoka toka kwangu. Ondoka. Ondoka kwangu. Toka. Toka, ondoka. Sitaki, toka. Sitaki, ondoka.
Nafaa kwenda jamani.
Toka. Kama hutaki utakaa peke yako nje.
Karibu kaka, habari?
Salama.
Salama, endeleaje? Karibu kiti hiki hapa.
Asante.
Za huko utokako?
Nzuri za toka juzi.
Salama.
Naendeleaje huyu mgonjwa?
Yupo kama unavyomuona, hali yake bado iko vile vile tu.
Dada, kama unavyoniona ndo nimekuja kwenye ule mchakato tuliokubaliana.
Umekuja na pesa moja kwa moja?
Nisikilize, isitoshe kuna shahidi yangu huko njiani anakuja. Kwa hiyo cha msingi wewe ita mashahidi na uongozi. Kuhusu pesa nipo nayo.
Nyumba haiuzwi.
Umesemaje wewe?
Nyumba haiuzwi?
Nimesema nyumba haiuzwi.
Unaona?
Jamani, mwanzo si tumekubaliana kabisa kuwa tunauziana nyumba na nimekuja kwa ajili ya kununua nyumba.
Kaka, mpuuze mdogo wangu. Ameugua muda mrefu, amekuwa na changamoto nyingi sana. Mi nadhani ni muda wa kumpuuza tu ili tuendelee.
Hivi una uhakika kuwa mimi sioni? Ninaona tena vizuri sana. We kaka, hapa nyumba haiuzwi na hakuna nyumba kuuzwa. Kosoa hizo mbelenge zako. Cha nyeupe. Dada, nimesemaje? Nyumba haiuzwi. Sijui unanielewa? Mwangalie kwanza.
Dada, mi naona mmeshindwa kuelewana. Itabidi nirudi tu. Kama mtahitaji kuuza nyumba, mtanitafuta.
Lakini mimi na wewe ndo tunaongea biashara, sio mdogo wangu. Nachojua hasikii wala haoni.
Kwenye manunuzi hayana cha wewe. Kama huyu ni mmoja wa familia, basi anahusika pia. Elewaneni tu, kisha tutafanya biashara.
Basi sawa, tutakuita.
Asante. Mimi naondoka, bakini salama.
Mwangalie kwanza. Sura ngumu limekushuka.
Wewe ni kipanya kidogo sana unayenaswa kwa kutumia mtego wa dagaa. Sasa umechokoza mtaro wa maji, Utaenda bila kutambua ulifika saa ngapi mtoni. Utazama kama dagaa ambaye ananaswa kwenye mtego wa ndoano. Pumbavu. Pumbavu.
Wala unitishi.
Nataka pesa zangu. Wanataka pesa. Wa iko mimi na roho mbaya mwanangu, wasikia? Mimi na roho mbaya mwanangu, naomba unipe pesa zangu mwanangu.
Alisema mama, niepuke tamaa, dunia yangu inazama, naiona kalma. Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu,